Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za Afrika Mashariki na dunia nzima. Dr. Chikalamoto anakuletea tiba sehemu yoyote ulipo. Usiogope kama upo Asia, usiogope kama uko Marekani, usiogope si kama upo Uarabuni, kote ukihitaji huduma yangu utaipata. Wewe ni kuniwasiliana na mimi na nitakuelekeza ni jinsi gani utakavyoipata hiyo huduma. Dr. Chikalamoto siku ya leo ninaendelea na elimu yetu ya ndoto, kukuleteni elimu ya ndoto. Ndoto ni nyingi sana, hata tuongee mwaka miaka 5 hatuwezi tukazimaliza. Kwa ninawaeleza vitu vichache vichache, ninawaeleza ndoto chache chache. Kwa hiyo kwa zile ndoto ambazo utakuwa hujazisikiliza hapa na ikakutokea, ndio maana nimeweka namba ya simu hapo ili kuniuliza, nitakutafsiria ndoto yoyote ile. Mimi hakuna ndoto ambayo inapita hapa sijui ina ishara gani, sijui ina maana gani. Hata unikute saa 8 za usiku nimelala, nitajua hii ndoto ina maana gani na nitakupa tafsiri. Kwa hiyo ndugu zangu, msisite kuleta ndoto, nitawatafsirieni ndoto wakati wote watu wangu, na nilishawaambia ili mradi mtu tu akiwa amesubscribe chaneli yangu, huyo ni mfuasi wangu, ni mfuasi wa TV yangu. Mimi nitakusikiliza na kukutafsiria ndoto pasina gharama yoyote. Kwa hiyo wewe kigezo chako ni kuwa umesubscribe chaneli yangu, mimi nitakuangalizia nyota yako inasemaje, hiyo ndoto yako inasemaje bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tusipoteze muda, nataka niwaambie kuna vitu viwili hapa. Kuna ndoto ambayo anaweza akaota mwanaume au mwanamke. Tunaanza na mwanaume. Mwanaume ukiota viatu, lakini viatu vya kike, haijalishi viko wapi, viko ndani, viko kabatini, viko wapi, lakini ukaota viatu vya kike virefu, jua ni ishara ya kwenda kufanikiwa. Jua ni ishara ya mafanikio kwako. Jua ni ishara ya kwenda kupokea zawadi nzuri. Jua ni ishara ya kwenda kupata mwanamke mzuri kama hujaoa unayemhitaji wewe. Kama umeoa, jua ni ishara unaokwenda kufanikiwa kwenye biashara zako. Kama hujaoa, jua unakwenda kupata mwanamke mzuri wa ndoto yako ambaye roho yako itasuzika na nafsi yako itakuwa imeburudika kwa kuwa na yule mwanamke na kuwa na yule mpenzi. Kwa hiyo ishara ya mwanaume kuota viatu vya kike sana sana tena virefu, jua ni kwamba ni ishara ya kufunguka mambo yako, ni ishara ya kwenda kufanikiwa na ni ishara ya kwenda kufurahi katika moyo wako, kuwa na furaha. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tunakuja upande wa mwanamke. Mwanamke unapoota ndoto umevaa viatu virefu, umeota umevaa viatu virefu, hiyo kwako kwa mwanamke jua sio ishara nzuri. Ina maana unaenda kushushwa thamani, thamani yako inaenda kushuka, thamani yako inaenda kupotea, unaenda kupoteza umaarufu wako, unaenda kupoteza aikoni yako. Kwa hiyo mwanamke kuwa na tahadhari hizo kwamba unapoota umevaa viatu virefu, jua wewe si ishara nzuri kwako. Mwanamume ni ishara nzuri kwake. Kwa hiyo mwanamke kuwa na tahadhari, ukishaota hiyo ndoto jua hata ulikuwa na mpenzi atakwenda kukushusha thamani. Na kushusha thamani kuna aina nyingi sana. Utaweza kumfumania mpenzi wako, utaweza kukataliwa kimapenzi, utaweza kukataliwa uchumba. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yatakushusha thamani. Au kama we ni mtu maarufu, ni icon fulani, utaenda kupata kashifa itakayokushusha kisamani, itakayokushusha kimuonekano, itakayokushusha umaarufu wako huo. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni muwe makini kwa hayo niliyowaelekeza na muyafuatilie kwa makini. Kama utataka ufafanuzi na utataka usaidizi juu ya hayo, usisite kunipigia simu ya namba 07 84994048 nitakupa huduma na nitakupa tafsiri ya hilo jambo lako na ulitatue vipi. Na wale ambao hamja subscribe chaneli yetu, naombeni ukiitazama fanya kusubscribe. Wale ambao umesubscribe, like. Utakapomaliza kuona hii nani yetu, elimu yetu, hebu like, bonyeza kitufe hicho cha kengele hapo pembeni, ili kila nikikupromoshia elimu hapa ikukute, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wa hizi changamoto ninazoziongea hapa, manake ni nyingi, ni nyingi, na tutaendelea, haziishi hapa. Kama mnataka nitaongea kila siku na mtapata elimu kila siku. Asanteni sana na karibuni sana.